Hebu nyoosha maelezo vizuri basi. Mtoto yuko wapi?
Amepotea.
Mtoto wangu kapotea, si ndio hivyo? Sasa nakwambia hivi. Naomba unisikize kwa makini. Naingia ndani. Toka nje. Nikute mtoto wangu uko naye hapa. Nahisi unanitambua vizuri. Hiyo ni damu yangu. Tunaelewana? Wewe. Narudi.
Mjumbe! Mjumbe! Mjumbe!
Tulia. Wasiwasi wa nini? Na kwa nini una pressure? Hapa ndio kwa mjumbe umefika. Haya, nieleze una tatizo gani?
Mjumbe, nimepotelewa na mtoto.
Mtoto wako?
Ndiyo.
Amepotea lini?
Leo asubuhi mida saa 2.
Leo hii saa 2 asubuhi.
Ndiyo.
Sawa. Pole kwa kupotelewa na mtoto wako. Na taarifa hii umeifikisha kwangu mimi, ndiye mjumbe wa serikali ya mtaa huu. Acha nitalishughulikia.
Mjumbe, nakuomba utalishughulikia lini?
Mtoto wako amepotea. Umeshaniambia. Rudi nyumbani, nitalishughulikia, atapatikana. Ondoa wasiwasi.
Mume wangu hanitaki nyumbani, kanifukuza mjumbe.
Pole sana. Pole sana. Sasa tulia, acha pressure, rudi. Fanya uchunguzi na mimi nalishughulikia. Mtoto wako atapatikana, ondoa wasiwasi. Mume wako yupo?
Ndiyo, yuko nyumbani.
Taarifa hii anaifahamu?
Ndiyo, anaifahamu.
Basi rudi, shughulikeni kumtafuta, nami nashughulika nalo, tutapata majibu. Ondoa wasiwasi.
Mjumbe, mimi naogopa kwenda mwenyewe.
Sawa. Nina shughuli kidogo, rudi nitakuja. Ili na mimi nifanye upelelezi kidogo. Sasa hakuna tunachoenda kujadili. Mtoto kapotea, umeniletea taarifa, sasa acha nishughulikie na ninyi nendeni muishughulikie, nitakuja.
Ungenipeleka, ataniua yule bwana.
Usiwe na mashaka na wasiwasi. Rudi. Mtoto wako atapatikana. Sawa mama yangu, nenda nyumbani, taarifa hii imefika.
Sawa mjumbe, mimi naondoka.
Kangu. Kangu. Wewe. Hebu amka. Amka, mimi nataka kuondoka. Mpaka sasa hivi umelala? Vipi? Umelala muda mrefu kweli. Leo ni asubuhi pameshakucha. Ila matumizi ya simu. Nataka niondoke mara moja nikatafute kwanza riziki ya kila siku. Si unajua tena.
Sasa ya nini?
Ah, hiyo si ya matumizi.
Hivi mume wangu. Hivi unajielewa kweli?
Ah, najielewa.
Una akili kweli?
Ndio.
Sasa hii hela inatosha nini humu ndani?
Kwani mke wangu hela nimekupa ya mwezi au ya siku? Hii si ya matumizi ya leo, kesho mimi nitafanya nani akili nyingine, nikirudi usiku utajua tunavyofanya asubuhi pakikucha.
Yaani 10,000 moja, 10,000 moja. Na kila siku unaenda kazini.
Sasa wewe hii kwani hii haitoshi?
Yaani 10,000 moja, 10,000 moja kila siku unaenda kazini.
Wangu huko bwana, huko kunionea. Wewe mwenyewe riziki yangu unajua. Kazi yangu mwenyewe unajua. Kipato changu unajua. Mimi nimejipiga piga, nimekuachia hiyo, ukaa hapo ufanye matumizi yako kwa siku, nikirudi utaangalia tumepata nini tuishi, wewe bado na nani.
Hebu acha hizo, mimi naenda zangu kazini bwana.
Kwanza kwa ardhi yangu sikufaa kuolewa na mwanamume kama wewe.
Maneno yako haya. Maneno yako haya. Mimi napambana na kutunza. Hii hela sio ndogo, kuna wengine wanaitaka huko mtaani. Mimi narudi baadaye.
Oh, Nasoro.
Kama kawa.
Ni aje?
Safi safi.
Za huko.
Nzuri tu.
Mama huyu hajakusumbua vile.
Mimi nimefika salama, isipokuwa tu kuna mwana alitaka kuniletea session kidogo, ila nimejua jinsi ya kuongea naye na mambo yakaenda sawa.
Amemaliza.
Kuwa na amani.
Sasa fresh. Sasa ule mzigo wako
Ndio.
nao humu. Na kile kiasi ulichosema kiko humu. Sawa. Kiko humu. Sasa fanya.
Basi sawa, labda nikwambie tu shukrani sana kwa sababu kiufupi umekuwa ni mtu sana ambaye unajali katika shida na mambo mengine. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba yaani umekuwa ni mtu ambaye unajua sana kujali.
Wala usijali.
Na hujawahi kunitupa. Ila kuna jambo nilikuwa nataka tuongee kuhusu mimi na wewe. Hilo jambo ni la muhimu sana, ila nilikuwa nahitaji tukae leo. Kuna sehemu nahitajika kwenda. Kwa hiyo nadhani siku nyingine ambayo tukipata muda mimi na wewe tutakaa chini na tutaongea kile kitu kitaenda sawa.
Jambo gani hilo?
Hapana, ni la muhimu sana lakini sio kivile kwa sababu linatuhusu mimi na wewe.
Ni baya.
Amna, ni zuri tu mwanangu, hata usiwazi. Kikubwa tu dua mama.
Ngoja nishike sasa.
Safi safi.
Hakikisha kazi unaifanya mapema sana kabla mpinzani wako hajaanza, la sivyo kazi itakugharimu sana.
Sawa mkuu wangu, nimekuelewa. Kazi tayari nimeshaianza na tangu sasa tarajia majibu mazuri kutoka kwangu. Wewe kijana, unatoka familia ya watoto wa kitaa. Unaweza vipi kukutana nami pasina kunipa sala?
Tatizo sio lako, wazazi wako hawakukufunza. Hakika mtoto wa mwizi ni mwizi.
Kwa sasa naamini siwezi kutamba pande zake. Ila ipo siku na mimi nitaanza kutamba pande zangu.
Kaka, upo sawa kweli? Kama upo sawa itabidi utoe taarifa mapema.
Mimi niko sawa. Na kama kuna jambo itakuwa linataka msaada zaidi, basi nitakujulisha. Ila isipokuwa kuna jambo linaniumiza sana akili yangu kuhusu mzee Nangi. Ila ndo kama nilivyomaliza kukwambia hapo mapema kwamba kama kuna jambo linahitaji msaada, basi hakuna budi kukushirikisha.
Basi sawa. Karibu ndani. Chai iko mezani, ukihitaji kunywa chai utaikuta hapo mezani.
Asante.
Basi sawa.
Au sikia, nenda na hili begi